Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumza vita hii Ukraine na Urusi, na tukasema kwamba vita hivi vya Urusi na Ukraine tulizungumza mara mbili, na yote kauli yetu mbiu, maneno yetu ya kubwa tulikuwa tukiambatanisha na shughuli hii ilikuwa ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu anaosema wala yazidi dhalimina ila hasara, usiwazidishie madhalimu isipokuwa hasara. Na tukasema kwamba lazima Marekani itapata hasara, lazima Marekani itapata hasara kwa sababu wanafanya dhulma juu ya watu, na tukatoa mfano wamewaua watu wengi na wamefanya vibaya, wameua Iraki, wakaua wakamua nani huyu Rais Omar Gaddafi, wakapiga mabomu nchi mbalimbali, wakapiga nyuklia kuipiga hawa wa Japani. Yani wao kazi yao, historia ndugu zangu ya Marekani, historia ya Marekani ni uuaji tu. Kama wewe hufahamu, kama wewe unawapenda, lakini ujue hao watu unawapenda, historia yao ni wauaji tu. Hawajawahi kufanya wema hawa kwa watu, hawajawahi, hawana tabia ya kuhurumia watu. Wao wanachojua ni kuwaua tu watu yaende mambo yao. Lakini tukasema maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki, maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kuanguka, wala yazidi dhalimina ila hasara. Wamarekani watapata hasara, na wameshapata hasara wa Marekani. Na tukiuliza hasara ya kwanza ipi? Hasara ya kwanza Marekani wamepata ni kwamba kuudhibiti kurudi ndani ya mikono yao Ukraine, kurudi ndani ya mikono yao si jambo rahisi. Na wao walifanya gharama hizi zote na kumdanganya nini. Wao walikuwa mchekeshaji, rais wao alikuwa na kipaji cha uchekeshaji. Na ndio maana hata Bwana Mtume anasema jambo lolote likipelekwa mahali ambapo sio mahali pake, basi subirini kiyama. Watu wanatakiwa, hata watu wa kawaida, hata katika nchi zetu hizi, tunapomchagua mtu tumchague kwamba uwezo wake wa kuongoza watu, uwezo wake na ujuzi wake katika kuwachagua watu. Sio anachaguliwa mtu kwa sababu maarufu sana kwa kuchekesha. Wao leo wamekosea, wamemchukua mtu ambaye kazi yake ni kuchekesha wakampa urais. Ndio hiyo sasa inatokea. Na Mtume anasema mkilikabidhisha jambo kwa asiyestahili, basi subirini kiyama. Ukraine sasa hivi imeingia ndani ya kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu imemkabidhi urais mtu siye. Na kama angekuwa ndiye, kama angekuwa yule ni mwanasiasa, sasa hivi ilikuwa asalimu amri, asalimu amri kabla mambo hayajawa ya magumu zaidi kwa watu wake, lakini bado yeye anatumika vile vile tu. Kwa hivyo hasara ya kwanza Marekani imepata ni kwamba kuanzia sasa wameshindwa kuidhibiti Ukraine, na Ukraine imeshadhibitiwa na Russia. Na hilo sisi kama Waislamu limetufanya nini? Limetufurahisha. Kila Muislamu lazima afurahi kwa jambo hili kwamba Ukraine iko ndani ya mikono ya Russia. Russia imeshaikamata Ukraine. Kwa hivyo Marekani hasara yao ya kwanza waliopata ni kwamba hawawezi sasa kuidhibiti Ukraine. Kwa hivyo hiyo hasara ya kwanza wameipata. Na pili, hasara wamepata hiyo ya Marekani ni kwamba wamefahamika sasa. Hata huyu kiongozi wa Ukraine, hata huyu kiongozi wa Ukraine, hata hawa watu wake wa Ukraine wanafahamu sasa kwamba kumbe Marekani ni mtu laghai. Sisi tumeshafikishwa mahali hapa, lakini hatuoni msaada wake. Tunaona yeye anapiga piga kelele tu akipenda sijui na kwenda wapi, kwenda kukaa kuzungumzia na kwenda wapi, lakini sisi wa Ukraine tunaumia. Na kwa kuwa sasa wataumia zaidi kwa sababu walimtegemea kiongozi laghai, walitegemea Marekani laghai. Na usisikie wewe leo NATO, NATO bana mwenyewe ni Marekani. Hawa wote anawatumia tu, hawana kauli, hawana kauli, hawana kauli atakaposema Marekani. Kwa hivyo naye amepata hasara ya pili. Hasara ya pili kufahamika ulaghai wake. Hapa kumbe huyu mtu bana ni laghai wa kutosha, hawezi kuwaambia hata hao aliokamatana nao kwamba eti vita vikipigwa kwetu sisi wote tusaidie tuingie. Hamna. Hata leo wakipigwa mmoja katika hao watu wake ambao wamesema tukipigwa sisi tuingie wote, haingii. Wanaweza kama hivi ambayo imepigwa Ukraine, imepigwa Na hakuingilia wala hana msaada wa kuwasaidia. Sasa hivi anapiga piga maneno tu bla bla nyingi na maneno ya kisiasa siasa mengi ya kulaza watu, lakini maneno yote wanayotoa Marekani sasa hivi Ukraine haiwasaidii kitu, hayawasaidii. Na kiongozi wa Ukraine kama ingekuwa ni mtu mwanasiasa, si mchekeshaji, fani yake yule ni mchekeshaji tunaambiwa, si mwanasiasa. Kama ingekuwa ni mwanasiasa wa kweli, sasa hivi ingesema basi nani Russia bana, kamata na sisi tuko ndani ya amani, usipige tena silaha katika nchi yetu na nini, na tukae tuongoe. Na jeshi la Ukraine lote mpaka sasa eka silaha chini, likakaa silaha chini, akatizama hatima ya watu wake. Sasa Marekani ameshaonesha kwamba ana mapungufu makubwa, hata hawa anaoshirikiana nao kama wana akili wameshajua kwamba mimi nikija nikipigwa kwa nchi yangu bwana, huyu Marekani huyu hatoingia. Kwa hivyo hawa yeye amewatengeneza, na wengine wamekwenda kule kama kwa misingi ya kiwogawoga, wanawogawoga. Usipoingia kule bwana, basi itakuwa tabu bwana, Marekani atakuandama tu. Kwa hivyo wamekwenda kule si kwamba wana imani na NATO, sio kwamba waliojiunga na NATO wote wana imani na NATO, hamna kitu hicho, hamna. Bali wao wameingia kule wengine kutizama ya Rabbi nafsi basi. Kwa hivyo ameshaonekana. Hasara nyingine Marekani imeshaonesha ulaghai wake. Kwa hivyo dunia imeshawaona kwamba kumbe hawa sio kutegemea. Na hiyo Ukraine yenyewe imeshaona sasa, na yule kiongozi wake ameshaona kwamba sasa hawa watu kumbe wako hali hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, kama tulivyozungumza mwanzo na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala yazidu dhalimina ila khasara, ni hasara tu. Jengine tunaliona hapa ndugu zangu Waislamu, kwamba kuna mtu nilimsikia katika vyombo hivi anasema hivi, anasema Urusi lazima itashindwa tu, itashindwa tu, Urusi itashindwa tu, kwa sababu Marekani ameshaiwekea vikwazo Urusi, kaiwekea vikwazo, biashara zake hazinunuliwi, mafuta yake hayanunuliwi, sijui ana ngano hainunuliwi, sijui ana hichi na hichi hakinunuliwi, kila kitu yeye kasema hakinunuliwi. Kwa hivyo yani atashindwa, kwa sababu yeye sasa mipango ya kiuchumi yake itaharibika tu. Kwani Marekani ameanza leo? Hii ndio polisi yake Marekani. Hana jipya Marekani. Akihitilafiana na mtu anazuia biashara zake, pesa zake ananyang'anya kwenye mabenki, dhahabu yake anachukua yeye kwenye mabenki, kila kitu anafanya, na hiyo ndio polisi yake. Halafu mwisho sasa anakuja kufanya katika ile nchi, anawashawishi wananchi waichukie ile serikali yao. Ndio anapofanya. Marekani hakuna kipya, wote kawafanyia hivyo hivyo. Hata Iran kaifanyia hivyo hivyo. Sijui masoko tutazuia, sijui bahari fulani hii tutazuia, na kafanya mali zao benki kazuia, kila kitu kazuia. Lakini je, tujiulize sasa, Iran imesalimu amri kwa Marekani? Haijasalimu, iko pale pale Amerika nini, Iran iko pale pale, na katangaza we mambo chungu mzima. Kwa hivyo na huyu na Russia nayo ile ile, bado Marekani hajawa na jipya. Hii ndio mfumo wake na hawezi kupata jengine. Anazuia biashara, anawatisha watu wengine, mkifanya biashara na huyu basi mtaniona, nitakuonesha cha mtema kuni. Kama kuna mafuta msinunue mafuta kwake, na nyinyi anawaambia wale pia mkiuziwa msinunue kwake mafuta. Ana ngano yao hao wanauza, basi msinunue ngano. Hata kama wale wanunuaji nao wana njaa ndani ya nchi yao, wanahitajia ile ngano wakalishe watu wao, lakini Marekani kwa sababu ni mbambe anawaambia wewe huna ruhusa kununua ngano. Yani na huyu naye apate shida ndani ya nchi yake, lakini amkomoe yule ambaye hakubaliani naye. Sasa hizi ndio nini zake. Na mmoja, kwa hivyo hizi njia hazitomsaidia kitu Marekani, na mwisho zinaweza kuleta hatari sana, tena zinaweza kumletea hatari kubwa sana. Yeye hajui tu, kwa sababu maarifa yake madogo, amekaa sana yeye anatazamia kwenye wizi tu, kuwanyang'anya watu, kuwaua watu basi. Lakini haya mambo yatakuja, iko siku yatamletea hasara. Kwa hivyo wanasema watu kwamba eti Russia tena vitu vya za tu vita. Russia bwana hawezi hata kidogo akafanikiwa, kwa sababu Marekani anatumia akili, mtu anatumia unyang'anyi bwana, anawanyang'anya watu, anawadhulumu watu, anawaua watu. Wewe mtu umesoma, una digirii ya mambo chungu mzima, unakwenda kusema Marekani anatumia akili. Marekani hatumii akili bwana.
Marekani anatumia ulaghai, Marekani anatumia nguvu za kutaka kuwadhulumu watu mali zao. Kwa hivyo yule ambaye anaona kwamba Marekani yani inatumia akili, Marekani inatumia akili, ina busara, kwa sababu kabla ukifanyia mipango tu, wewe ukitaka kufanya lako na yake kupinga, anazuia biashara zako, anazuia mali zako, anazuia mabenki yako, kila kitu anazuia, anazuia, anazuia. Basi hapa wengine wanasema anatumia akili, ana akili. Si akili, hizi ni njia za kuwadhulumu watu. Huwezi kusema kwamba mtu anawadhulumu watu alafu akasema ana akili. Halafu jiulize hivi Marekani hawa Russia wao hawakujua, hawakuona alivyofanywa Iran. Iran alipopambana naye alifanya hivyo hivyo. Iraki alipopambana naye Marekani alifanya hivyo hivyo, alifanya hivyo hivyo, kuwazuilia biashara zao, kuzuilia mafuta, kufanya nini. Na hata Sada, nani huyu Omar Gaddafi naye alimfanyia hivyo hivyo. Hiyo ndio policy yake wakati akitaka kuwadhuru watu, hizo ndio anavyofanya, kuwazuia katika mambo ya kiuchumi, kuwazuia mambo ya kibiashara, kuwazuia mambo ya kilimo, yani wale watu wawe hawana la kufanya. Lakini kafanya na Mrusi kamfanyia hayo. Sasa tujiulize mimi na wewe, wewe unasema na hivi, unafikiria wewe katika akili yako Russia haikutambua kwamba ikichukua Ukraine na ikianza vita hivi Marekani itawafanyia hayo, itazuia biashara zao, itazuia mali zao, itazuia mashamba yao, itazuia biashara, itazuia. Unafikiri Russia ilikuwa haijui? Russia inajua bwana kwamba Marekani tukipambana na hawa atatufanyia hivi, sio kwamba hawajui. Na Marekani kafanya, lakini Ukraine imo katika mikono ya Russia hivi sasa, na itaendelea kuwa hivyo hivyo inshallah, iwe mikononi mwao, na asiiachie Russia. Akiiachia pointi moja tu kusema akae mezani, Warusi wote wataangamia. Na kama kuna Warusi ambao ndani ya nchi yao wanakubali maneno ya Marekani, basi hao Warusi hawana akili, hawana akili kabisa. Tena nafaa wapelekwe hospitali wakachunguzwe akili zao. Mpaka leo sisi huku Afrika tunamjua Marekani, balaa lake tunalijua. Wao Russia hawajui. Watu wamesoma, watu wanaendeza mambo yao kisayansi. Kwa hivyo si kweli bwana. Marekani kaweka vikwazo kwa Urusi, tayari ameshaweka vikwazo, lakini Russia imeshadhibiti. Hii ndio kweli wenyewe, imeshadhibiti na itaendelea kudhibiti inshallah. Kwa hivyo Marekani sio kwamba eti Russia walikuwa hawajui kwamba Marekani atafanya hivi, atafanya yote, walikuwa wanajua bwana. Lakini kwa nusura ya nchi yao wakasema kama kuzuia haya eti tuache ndio Marekani ije itawale Urusi, basi bora tuondoke kwanza kabla hajatawala yeye, kabla hajatawala. Ndio hii, Warusi si wajinga, Warusi si wajinga, wala Putin si mjinga, sio mtu wa kuchezewa chezewa kama wao walivyochezewa. Wengine wamejipeleka katika NATO wallahi kwa sababu ya udhaifu, sio kwa udhaifu. Na Russia imekataa kujipeleka kwa sababu iko strong, iko makini. Sikiliza ndugu yangu, wewe unasema Marekani anatumia akili. Hivi wewe unafikiria katika kutumia akili? Nitakupa mfano mmoja. Paka. Paka ni mnyama mpole sana. Ukimfuga paka, kama unataka utampa mifupa fupa tu, ndio hiyo atakula, wala hakufanyi tabu. Atakuwa yeye tumbo lake jembamba na nini, atakula. Ukisema wewe samaki ule wewe yeye paka umpe kichwa, basi pia paka hana matatizo. Ukisema umlishie paka kwenye jaa pale unakula alafu unakushanya unakwenda kutupa kwenye jaa, yeye atafuata. Lakini ukitaka ujue kwamba paka kumbe pamoja na utii wake huu wote ana mahali akifika, nikimfikisha hapo hawezi kukubali. Ukitaka ujue, mfungie paka ndani ya chumba, kwamba sasa ujue paka ni vipi, kwamba yeye ana mwisho wa kukubali mambo. Kama ikifikia hapo, basi ule ubwana sasa anauvuta, anaufua, anauvua, anakuondeshea ubwana, anakuwekea uadui, na hapo naye atakuwa adui tu. Chukua chumba, mtie paka, alafu chukua fimbo nzuri, alafu mpige yule paka. Akikuona kwenda kwenye kichochoro kile upeni ule, atakwenda upande mwingine wa chumba. We mfuate kwenye upande wa chumba, mpige. Ataona hapa atakimbia, atakwenda kwenye kona nyingine, mpige. Akitoka hapa atakwenda kona nyingine, mpige, mpaka atafika hatua atajua kwamba kumbe huyu bwana kweli bwana wangu, lakini huyu sasa anataka roho yangu. Pale ndio utamjua paka. Na ndio anachofanya Marekani, wanaona watu wote ni paka tu.
Sasa unafikiria wewe kama Urusi leo apate hasara ije ionekane kwamba Marekani katumia akili kama unavyosema wewe bwana msomi, Marekani katumia akili. Lakini sasa katika akili hiyo aliyotumia Marekani sasa inamfanya Mrusi awe sasa kwa vyovyote maisha yake sasa yashakuwa tabu, kila anapokwenda anapigwa, kila anapokwenda atamwachia Marekani. Yaani kule Russia wao silesi moja wagawane watu wawili au watatu, silesi moja mkate. Lakini wakiitizama Marekani, Marekani watakapoitizama waione Marekani, wanakunywa Coca-Cola, wanakunywa soda, wanakunywa juisi, wamo ndani ya maisha wao, wanagawana ndani ya nchi yao cha nini, silesi moja watu wanne. Yaani umeshawabana kiasi hicho. Wataiacha Marekani, wao wabaki watu wao na shida, wewe watu wako wanastarehe, wao wabaki na shida, watakuachia. Huyu ni paka bana. Iko siku na yeye ataona hivi anafanya Mrusi anafanya kwa heshima ya dunia, sio kwa heshima ya Marekani. Na hivi alivyofikia Marekani, kama ingekuwa ni yeye, mambo yao yako opposite. Sasa Marekani ndio kakamata yeye kule Ukraine, wangeona ingefanya nini? Ingewapiga, ingeshawapiga mabomu ya nyuklia wote, ingewapiga wote. Kwanza hataki achelewe chelewe, acheleweshwe nani? Hayuko hivyo Marekani. Kama ingekuwa yeye ndio kadhibiti yeye, ingeua tu. Sasa Marekani nasema hana akili, kwa sababu yeye anafikiri Russia itakubali iwe watu wake wanapata shida ya chakula, wanashapata shida ya malazi, madawa hakuna, na yeye Marekani kule kila kitu kiko, alafu wao watulie tu na silaha wanazo. Putin hawezi kufanya ujinga kama huo. Hata mimi kama nakamata nchi nilikuwa siwezi kufanya upumbavu kama hiyo. Watu wangu wanadhiki, wanakula na dhiki ile namjua kaniingizia nani. Yeye kule anastarehe, mimi watu wangu wanapata tabu. Nikae na watu wangu mpaka wale watu wangu yeye awatumie sasa. Awatumie eti waje anidhuru mimi. Atamalizika yeye Marekani kwanza. Na kama msadiki hivi vikwazo wanavyotia, ndio nikasema hivi vikwazo wanavyotia hivi ni balaa kwake yeye mwenyewe. Kama vitafika vilete athari ya kutosha kwa Rusi, wallahi atampigia nyuklia huko huko kwake. Waende wote wawili. Hawezi kumwacha Rusia Putin aone watu wake wana shida ya chakula, watu wake hawana madawa, wa biashara Marekani kazuia, mafuta kazuia, tena watu wanawatisha, yoyote atakayenunua mafuta ya Rusia mimi huyo nitakwenda naye. Watu wanataka kununua mafuta, ana ngano, anawatisha watu wasinunue ngano ya Russia, na ndio mwenye kutoa ngano kwa wingi, lakini msinunue ngano, tunakataa. Sasa wale wanataka ngano wanunue kwa manufaa ya nchi yao, yeye anawazuia wasinunue. Sasa anafanya nini? Yeye ndo ana huruma, hii ndio huruma. Sasa itakapofika hivyo, ni kama vile paka bana, ukimfanyia kishafikia hatua hiyo atakutoboa macho. Kenda kona ile unamfuata kigongo, kenda kona nyingine unamfuata kigongo, kenda kona nyingine unamfuata kigongo, atasema huyu sasa, huyu anataka roho yangu. Na kitu atakachokiona akikutizama surani, ataona macho yako, atasema haya macho ya mtu mbaya, nikimaliza haya nitapona. Kama atakukosa kwenye macho, atakukamata kwenye pua tu, lakini na wewe utashika adabu yako. Na kama hukuwaza kufungua mlango, atatoka, atapona, wewe utakufa. Kwa sababu akikuparuza mara mbili, nguvu za kumpiga utakuwa huna tena. Kwa hivyo Marekani hatumii akili. Marekani ni jambazi, yeye anataka auwe watu apate maisha, watu wengine wadhalilike, basi hiyo ndio anaotafuta yeye. Lakini wala yazidu dhalimina illa khasara, usiwaongezee madhalimu hasara. Tunasema Marekani imepata hasara. Hasara ya kwanza, Marekani ina uhakika kwamba sasa Ukraine haiwezi tena kuingia ndani ya mikono yao. Hasara ya pili, Ukraine imeshatambua na kiongozi wao katambua, kwa kweli Marekani tusimtegemee. Tukimtegemea Marekani tukalala mlango nje, tutakuja kutolewa sisi tukiwa uchi. Ameshajua Ukraine kama Marekani, na sio Ukraine tu, na wale washirika wameshatambua hilo kwamba huyu Marekani bwana hatari, anamzuia sasa, anazuia sasa. Ukraine afanye nini? Kaikosa hasara, washajua wale, na ulimwengu umeshajifunza kwamba kumbe Marekani si mtu wa kutegemea. Na la mwisho tunazungumza, huenda hata hao walioingia kuingia ndani ya NATO, hawa huenda baadaye wakajitoa.
Kwa sababu yale waliofikiria sasa ndani ya vita hivi wanajua kwamba kumbe hapa hatuwezi tukafanikiwa hichi wala hichi wala hichi, sisi tuko hapa kwa niaba ya kumnusuru Marekani. Kwa hivyo ndugu zangu, wala yazidu dhalimina illa hasara. Hasara Marekani ipo tu, na tuiombee dua na tumuombee dua Putin ashinde ndani ya vita hivi, kwa sababu Marekani akishinda ni balaa. Kuna mtu mmoja alisema kwamba hawa Wachina bwana hawawezi wakaungana na Urusi, hawawezi kuungana na Urusi. Na huyo naye kasoma vile vile. Wachina hawawezi wakaungana na Urusi kwa sababu Wachina sasa hivi wanafanya biashara na biashara yao inakwenda uzuri. Kwa hivyo wakiungana na Urusi biashara yao zao zitaharibika. Hivi unafikiria wewe mpaka kusoma kwako kufikia hivyo, una digrii mbili sijui na mambo chungu mzima unayo, unafikiria kwamba Mchina hajui kwamba huyu Mrusi kama atamalizwa mimi nitaingia namba ya pili? Hajui Mrusi? Unafikiri Mchina hajui hilo? Anajua. Kwa hivyo na yeye Mchina ikiwa hakutaka kushirikiana na Mrusi, maana yake rais wa China hana akili, kwa sababu atakapomalizwa huyu basi namba itakayofuata sasa ni Mchina. Mchina ndio anamhangaisha Marekani kwa mambo ya kibiashara, mambo ya nini, yeye kashika. Na Marekani ana uroho na Mchina hataki hata kidogo. Sasa hamtaki, anataka ammalize. Lakini sasa wewe unakuja kusema hivyo, hautambui maskini. Inaonekana hata hii dunia wewe unasoma mambo ya elimu ya sijui sayansi sijui, lakini hutambui. Mchina gani leo atakayekataa kushirikiana na Urusi? Na ikiwa Mchina atakataa kushirikiana na Urusi hizi, ili Mrusi akawa na nguvu, wakawa pamoja, mwenzio kule tayari nchi 40 na kitu washaungana, yeye ajabakie peke yake, atakubali hilo? Mchina hawezi kukubali. Mchina hawezi kukubali kuwa peke yake. Na ikiwa rais wa Uchina ataona kwamba hizi biashara hizi ndio zimfanye asishirikiane na Urusi, basi ameiangamiza Uchina, kwa sababu na yeye itakavyokuja hizi nchi zote zitamfamia yeye, na yeye atakuwa hana msingi. Mnaposema haya mambo muyafikirie kwa kina, msikae tu mkaamua amua. Hivi vita mshindi Mungu akijalia atakuwa Mrusi, na Marekani lazima aanguke dunia hii, kwa sababu anafanya dhulma. Wala yazidi dhalimina, wala yazidi dhalimina ila khasara. Usiwaongezee madhalimu isipokuwa hasara. Marekani salama yake aache kudhuru watu, aache kunyang'anya watu, hapo ndio itakuwa kwake salama. Lakini kwa hivyo anavyokwenda, na yeye atamalizika tu kama alivyomalizika Hitler. Kwa haya jamani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawaombea Russia ushindi katika vita hivi na wananchi wake.